Lakini pia kama unahitaji kupata redio, aina yote ya redio ambayo unataka wewe, inamaanisha sound bar ama nini ile home theater, kachukue kwa Hit Electronics. Inawezekana usiku bwana au baadaye baadaye ukasema mimi ndani na mama watoto wangu tufungue kamziki kidogo ambako akakeri, unaenda kuchukua redio yako hapo kwa Hit Electronics. Maana vitu vingi sana vya kielektronic, ukitaka TV zipo kuanzia inchi 32 mpaka 85 na branding tofauti tofauti, lakini vitu viko vingi, laptop zipo hadi za 200,000, kompyuta za mezani zipo, PS na padi zake, ukitaka flash extension, vyote unavipata.
Toka Yamba Ushetu pale. Anasema leo siku yake ni mbaya, maana ametumiwa ujumbe na mpenzi wake kwamba amemchoka, kwa hiyo amechanganyikiwa, hajui afanyeje.
Oh. Sasa huyo mpenzi naye jamani, ndo katika siku zote.
Yaani kachokwa na mpenzi wake, lakini jina lake ni Baraka.
Oh jamani.
Unaona sasa. Kwa wakati nyewe mnafurahia hapa mambo ya Valentine, mambo ya kupostiana, mambo ya zawadi, kuna mtu leo kaambiwa amechokwa.
Kuna watu leo wanaachwa. Yaani huyo baby naye asubiri mpaka Valentine ndio umwambie mtu.
Pole sana jamani, pole. Kwani Valentine nini? Si ni siku tu?
Hamna, sio siku tu. Hiyo ni siku tu kwako. Kwa wengine sisi tunaichukulia ni siku, yani siku special.
Ni siku ya wapenda nao. Haya bwana, Mwalimu Yatabu karibu sana.
Asante sana.
Happy Huba Sukari Day kwako.
Na kwako pia.
Umeipata au ya kwangu ndo ya kwanza?
Ah, mimi na desturi mbaya zaidi. Kila siku kwangu ni siku ya Valentine.
Kila siku kwa upendo.
Na yaani
Kila siku.
Upendo wako na
kila ninapoamka ni upendo kwangu.
Upendo.
Nikikuuliza sasa hivi wewe labda nitajie watu watatu unaowapenda, utanitajia kina nani?
Jamani, mbona tena mambo ya saikolojia?
Watatu tu.
Watatu.
Ungeniandaa.
Ah, ah.
Hata kwa watu unawapenda tena shoga yangu uandaliwe
Unanishtua.
Ehe, mpaka waandaliwe wakati umesema unawapenda.
watatu.
Kwa haraka haraka.
Kuna wengine wanaweza wakahisi kama sijawataja.
Sema.
Watatu tu, wako wengi. Ila wale watatu kama kipaumbele.
Naweza nikataja kwa makundi.
Eh, taja basi kwa makundi.
Mniache kwanza.
Ah.
Ai,
Mimi napenda familia yangu.
Mm.
Hapo kwenye familia.
Alafu mabano.
Hapo kwenye familia. Mabana.
Familia zinajulikana.
Ndio.
Familia ipi sasa?
Familia wazazi na familia yangu mimi mwenyewe.
Mhm. Eh.
Mke, baba, watoto.
Mm.
Hivi mnachotafuta nini?
Hilo kundi la kwanza.
Mbona kama mnanishambulia? Unajua kama siwaelewi.
Wewe ndio unajihisi kushambuliwa.
Ah.
I say.
Nafikiri mpaka hapo umeona, eh?
Ni ngumu sana kusema.
Imekuwa ngumu kutambua ni wangapi unawapenda.
Lakini moyo nawataja. Yaani kimoyo nawataja watu ninawapenda. Ila ndo
Basi
Wenye kipaumbele kutamka.
mdomoni, mdomo unakuwa mzito, lakini moyoni nawatamka kabisa kindani ndani.
nimekuuliza hivyo kwa sababu kwangu mimi mtu wa kwanza ninayempenda huwaga ni mimi mwenyewe.
Okay, we mwenyewe.
Yaani ndio mtu wa kwanza ninayempenda. Yaani siwezi kumtaja yoyote, siwezi kumpa yoyote nafasi yoyote kama sijajipenda mwenyewe.
Hiyo hivi ubinafsi.
Na ndio kinachowaponza watu. Hakuna anayejipenda. Sasa hizo umeona umeanza kutaja makundi, familia, nani, wewe mwenyewe ukajisahau.
Nikajisahau mimi mwenyewe.
Na ndio kinachowakuta.
Sasa wakinipenda wao inatosha jamani, au?
Hilo ndio kosa la kwanza. Usimpe mtu kitu ambacho mwenyewe huwezi kujipa. Asante.
Eva endelea. Haya, somo la kwanza ni hilo tayari.
Haya, hilo kwamba kujipenda mwenyewe.
Anza kujipenda wewe mwenyewe.
Naam.
Ina faida gani mtu akijipenda yeye mwenyewe?
Ni faida kubwa sana. Ukijipenda wewe mwenyewe, yale mambo unayotaka mtu mwingine akufanyie, utajifanyia wewe. Alafu utaona kuna ugumu gani kujipa yale mambo, hutataka mtu mwingine akufanyie. Hivyo hautakuwa na wivu. Hautakuwa na hasira mtu asipofanya kitu fulani. Kinachowatesa watu kama saizi, wakati mwingine nimewasikia mkiwa busy mnasema hujaona, nani hajakutumia? Wewe umeshajipa? Jibu ni hakuna, lakini umetaka mtu mwingine akupe. Kwa hiyo ukijipenda mwenyewe, utajipa vile vitu ambavyo watu wengine watakupa. Mfano siku ya leo kama mnavyosema kuna wengine wanahisi sina mtu, lakini umesahau una wewe na wewe mwenyewe. Umeshajipa chochote? Umeshajipongeza kwa lolote?
Hivi inawezekana kuna huwa tunaambiana kwamba furaha yangu ni mtu fulani.
Hapana.
Yaani bila mtu fulani mimi sijakamilika, yani mimi nampenda yeye, namtaka yeye yani.
Siwezi kuishi.
Hivi inawezekana kweli kwa mimi kama mimi labda nikajitoa out leo nikajinunulia zawadi na ikatosha?
Yaani
Kama vile ambavyo natamani anifanyie mtu mwingine.
hamna kitu kizuri chenye furaha, amani kama kujipenda mwenyewe. Kwa sababu ukijipenda mwenyewe utakuwa tayari kujikubali jinsi ulivyo. Hiyo itakusababisha na wewe utampenda mwingine kwa sababu unajua thamani ya kujipenda. Kwamba kama naweza kujifanyia hivi, naweza kujisikiliza, basi mtu mwingine akijisikiliza hutalalamika. Mfano kama huyo anasema mpenzi wake amemwambia leo tuachane, yeye ameumia, lakini huyo amefanya alichokipenda. Amekosea wapi? Alikuwa anatakiwa ndio kana wewe kwa sababu unamhitaji? Jibu ni hakuna.
Kwa hiyo jifunze kujithamini, kujipenda mwenyewe ndio siri ya kwanza.
Aha, yaani kwa maana ya kwamba hawa wanaotuacha hawana makosa.
Hawana kosa. Amekosea wapi? Alifanya maamuzi kuwa na wewe. Amefanya maamuzi kuondoka kwako kwa sababu ni swala la muda. Mfano jua linapochomoza hatuliambii lichomoze. Na linapozama tulalamike kwa nini limezama. Ni swala la kukubali wakati sio kwako.
Lakini sasa kinachotutesa labda na yale mambo ya ahadi na nini, kwamba kama ulikuwa unajua unipendi, kwa nini hukuniambia mwanzo na nini?
Bahati mbaya sana. Wengi walioko kwenye mahusiano si kwa sababu wana upendo. Ni kwa sababu wana mapenzi. Kuna tofauti ya upendo na mapenzi. Upendo ni kukipokea kitu kama kilivyo bila kutaka kibadilike chochote wala kukibadilisha. Sasa wengi wana mapenzi, wana mahitaji. Kwamba unaenda kwa mtu kwa sababu amekuahidi. Unaenda kwa mtu kwa sababu unataka mahitaji yako. Mfano mwanamke huwa anaishi na mwanaume kwa sababu anataka mtu wa kumsaidia. Ninapokuwa na jambo fulani huyu mtu anihudumie. Ninapokuwa na kitu fulani huyu mtu anipigie simu. Huyu mtu nisipofanya hivi, asipofanya vile vitu anavyovitaka unasema huyu mtu hakupendi. Wewe unataka toy, unataka mwenzako awe TV wewe remote. Remote vile anavyotaka wewe muendeshe. Sasa hiyo sio kazi ya upendo, hiyo ni kazi ya mapenzi, kwa sababu mapenzi ni maamuzi.
Okay. Kwa hiyo kumbe kuna tofauti ya mapenzi na upendo.
Naam. Ukisema na upendo na mtu, ina maana uko tayari kukipokea hichi kitu kama kilivyo. Ni kama umemfuga paka, huwezi ukataka awe kuku. Huo ndio unaitwa upendo. Jinsi kilivyo umejifunza kuishi nacho. Huo ndio unaitwa upendo.
Na unakipenda kama jinsi na mapungufu yake, mabaya yake, mazuri yake.
Kama kilivyo. Hutotaka hutaona mapungufu. Hakuna mapungufu. Kile kilivyo.
Ukiwa na upendo wa kweli hakuna mapungufu.
Hakunaga mapungufu.
Hapana bwana.
Naomba niwasaidie kitu. Hakuna kitu hata kimoja chenye mapungufu. Ila wewe ndio una mapungufu kwenye kile kitu kwa sababu unataka vitu unavyovitaka ukipate kwa kile kitu. Mfano jua limewaka, unataka uone giza wakati jua lipo. Hivi ni mapungufu ya jua au ni mapungufu yako?
Ni ya kwangu.
Ndio kesi ilipo. Kwa hiyo mapungufu kwenye mahusiano ya mtu huwa hamna mapungufu. Kwamba nakuvumilia, hamnaga mtu mwenye mapungufu. Kila mmoja jinsi unavyomuona ndivyo alivyo. Hebu tizama humu ndani. Kompyuta iko kama kompyuta. Inataka ifanane na mic. Mic inataka iwe kompyuta. Sasa unasemaje mic ina mapungufu, kompyuta ina mapungufu?
Wewe umetufunga mdomo, wala sisi tunasemaga tunakaa tu kwa sababu namvumilia tu.
Namvumilia tu,
Yaani yule bwana yuko 1 2 3 namvumilia basi tu.
Mwanamke huwa anatafuta ni nini mwanaume amepungukiwa kipi. Si umeelewa? Ana huyu lakini anawaza amepungukiwa nini. Anatafuta vitu alivyopungukiwa ili atafute kwa mtu mwingine, kwa sababu mwanamke yuko kwenye mahusiano na mtu kwa sababu ya mahitaji, na mwanaume yuko na mwanamke kwa sababu ya mahitaji. Mwanaume anahitaji tendo, mwanamke anahitaji vitu. Kwa hiyo wanachofanya ni barter trade, wanabadilishana. Mwanaume akikupigia simu usipofika kwa wakati anahisi humpendi. Mwanamke akihitaji kitu usipomtumia kwa wakati anahisi humpendi. Kwa hiyo tunacheza mchezo wa kuigiza. Unamkimbiza na kukimbiza. Kwa mnafanya kazi ya kukimbizana, mwisho wa siku akiondoka unaanza kulalamika, alikuwa ananitumia tu, mbona ameniacha? Amekuja kwa wakati na ataondoka kwa wakati utakapofika.
Jamani, na imani tuko mpaka hapo tunaenda sawa. Kuna watu wanachanganyikiwa hapa.
Tunaelewana.
Una swali kwa sababu muda bado tunao hapa tunazungumza na mwana saikolojia Mwalimu Yatabu. Kwa hiyo na wewe hebu tuma ujumbe wako, una swali lako na wewe umechanganyikiwa mahali. Tuandikie kupitia 0676 915 955. Andika hapo ujumbe wako kama una swali lako kuhusiana na masuala ya upendo, kwa sababu tuna connect mapendo, so tunazungumzia mambo yote ambayo yanahusu upendo.
Naam.
Na tumeambiwa upendo unatakiwa uanze na wewe mwenyewe kwanza.
Naam.
Kabla hujaanza kuangalia mtu mwingine anataka kufanyia nini, uanze wewe mwenyewe kufanya nini? Kujipenda. Ni watu wangapi ambao hatuna hiyo?
Ni wachache sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda kutafuta kitu kwa mtu ambacho
Ambacho wewe huna.
Sasa unasemaje nakupenda?
Aya, huyo mtu asipokupatia ndio hapo unaanza kumlaumu.
Unaanza kulaumu tena. Fulani anipendi, wewe mwenyewe unajipenda. Huwezi ukampenda mtu wakati mwenyewe huwezi kujipenda.
Lakini watu wengine wanakuambia ukiwa unajipenda wewe mwenyewe unatengeneza ubinafsi.
Kuna tofauti ya ubinafsi na kujipenda. Unajua
Sasa unakuwa unajiangalia wewe tu mwenyewe, kwa hiyo unakuwa hauna hisia tena na watu wengine za upendo.
Ukijipenda utajifanyia mambo ya kwanza wewe. Sijui umeelewa? Yaani ukiona umefanya kitu fulani, unakihitaji kitu fulani, unaweza kujipa wewe wa kwanza. Wewe ndio unakuwa wa kwanza. Na ndio maana hata mfanyabiashara anayejipenda huwa anajilipa mshahara. Yaani akipata faida, anatoa kiasi fulani anaweka kwenye akaunti yake pesa yake ya mwaka. Anajilipa kwanza yeye. Ndio maana nasema upendo, jambo la kwanza ni kujipenda wewe mwenyewe. Jikubali jinsi ulivyo. Kubali muonekano wako, kubali mawazo yako, kubali maamuzi yako. Unapochukua maamuzi kwamba naingia kwenye mahusiano na mtu fulani, yaheshimu maamuzi yako. Naachana na mtu fulani, yaheshimu maamuzi yako. Yaani wewe ndio mtu wa kwanza unayetakiwa kujipenda, kwa sababu ukijipenda hutojihukumu, hautojilaumu, utajisikiliza. Kama hujipendi, kila mmoja utafuata mahitaji kwa watu.
Utamchukua Aisha kwa sababu ana maumbile, utamchukua Penina kwa sababu ana sura nzuri, utamchukua fulani kwa sababu ukimpigia simu anakuja. Kwa hiyo hapo wewe umefanya mapenzi na sio upendo, umefanya maamuzi. Sasa kufanya mapenzi utakusanya watu wengi sana, maana kula ni mapenzi, kulala ni mapenzi, kuongea ni mapenzi, chochote unachokifanya ni mapenzi, maana mapenzi ni maamuzi. Ila upendo ni kukipokea kitu kama kilivyo bila kutaka kile kitu kibadilike ili kikufae wewe.
Sawa, sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa mitandao.
Naam.
Na ndani ya mitandao tunaona mambo mengi sana, tunaona vitu vingi sana. Na katika vile vitu kuna vingine tunavionea wivu.
Naam. Naam.
Tuna envy, tunatamani kwa nini mimi siwezi, hata kama tutamwona mtu ameenda hoteli fulani, anajipenda labda mwenyewe, anajionyesha upendo yeye mwenyewe, lakini bado inaweza ikawa inakuumiza kwa namna moja ama nyingine.
Tunatamani vitokee kwetu.
Nadhani tunaona hivyo vitu, si pia tuko kwenye mitandao tunaona.
Naam.
Kwa situation kama hizo zinazokuwa zinatokea kwa mtu, hiyo pia anaweza akakaaje sawa kisaikolojia?
Jambo la kwanza kama nilivyosema, upendo, usijifananishe wala usijilinganishe na yeyote. Sijui umeelewa? Ndio maana upendo unamaanisha umejikubali. Kwa hiyo hautojilinganisha wala kujifananisha na yoyote. Hakuna anayekuzidi na hakuna unayemzidi kwa lolote.
Kila mtu ana nafasi yake.
Kila mmoja anachokifanya ni kitu sahihi kwa wakati wake. Kwa hiyo ukienda kwa maisha kujilinganisha na kujifananisha, ndio pale ambapo inakuia wakati mgumu, unaanza kujihisi hivi nilivyo sikupaswa kuwa hivi, nilipaswa kuwa kitu kingine. Yaani leo sahani iseme sikustahili kuwa sahani, nilipaswa kuwa kikombe. Kwa hiyo ili usipate shida mtandaoni, unapoangalia usiende kujilinganisha. Shida, watu wengi wanapata magonjwa mengi ya afya akili mitandaoni kwa sababu wanaenda kujilinganisha na kujifananisha. Nataka niwe kama fulani, mbona fulani anaishi hivi? Na anahisi kwamba kwa sababu ile mtu anaangaliwa na watu wengi, anahisi na yeye anataka fanana na yule. Kwa hiyo ile inamletea mihemko, maana tuna homoni mwilini, vichocheo vya kuhisi unahitaji kile kitu na wewe ufanane nacho.
Okay.
Kwa hiyo jambo la kwanza, jikubali, usijilinganishe wala usijifananishe. Ndio maana nikasema neno moja tu, jipende.
Hilo la kwanza hiyo.
Usijilinganishe wala usijifananishe na yoyote wala na chochote. Hakuna unayemzidi na hakuna anayekuzidi.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza, nadhani siku za nyuma kwenye Sauti, anasema bwana, yani mimi huwa naachwa tu. Ninaachwa tu. Yaani mimi nikiingia kwenye mahusiano naachwa, na matatizo gani, nina shida gani, nina kasoro gani? Huyu mtu unaweza ukamwambia neno gani?
Jambo la kwanza, haujaachwa, ila umejiacha.
Ila nitamkie mwenyewe kama hivi amenichoka, haitaki.
Eti kaniambia mwenyewe kama sasa mimi sitaki kuendelea kuwa na wewe.
Na kwa nime au ndo tunarudi pale pale, jipende mwenyewe kwanza.
Mna kwanza elewa kwa nini huyu mtu amekuacha. Ndio maana kama nilivyosema, yeye hajakosea. Kwa nini alikuwa na wewe? Ana sababu zake. Pengine nilikufuata kwa muda huu, nilikuwa nakuhitaji kwa muda huu, lakini muda wangu wa kuwa na wewe umeisha, lazima nitakuacha. Lakini pengine wewe ni mtu mzuri tu kwenye huduma, nilifuata huduma kwako. Leo umedolola, huduma zile sizioni tena. Na haki ya kutoka na kwenda kwingine, kwa sababu mimi sikukufuata wewe, nilifuata huduma. Kwa hiyo kuachwa mara kwa mara na watu, wewe sio mwenye shida. Wao walikuja kuvuna kwako na vile walivyovitarajia kwako wamevikosa. Kwa hiyo hawana budi kuondoka.
Kwa hiyo wenye shida ni hao wanaokuacha.
Kwa sababu walifuata mahitaji na umeyakosa, lazima waondoke. Sasa utataka waendelee kukaa wakati mahitaji yao hawajayapata na hawajakufuata wewe? Unajua mtu anapokuja kwako alafu akaondoka, kuna wakati lazima ushukuru. Kwa sababu alikuja kwa sababu zilimleta. Kuna kule kumfuata mtu na kufuata vitu. Sasa kuna hali fulani pengine aliifuata. Kwamba pengine wakati mnataka kuingia mwanzoni ulikuwa mzuri kwenye kumchatisha. Sisi wanaume mara nyingi ni wazuri mwanzoni wakati tunamhitaji binti kuchati. Ila tukishampata huwa hatuna muda wa kuchati.
Mnaanza kuwa busy. Ukipiga simu sekunde 40 mmemaliza,
Tunakuwaga busy.
Yeah.
mmeongea kile kitu mmemaliza.
Kila kitu tumemaliza. Sasa ile waga inawakera wanawake, maana wanawake ni watu ambao wanataka attention, watu wanataka muda sana. Sasa na sisi ule muda huwa hatuna. Huwa tuna muda wa kutafuta kitu, tukishakipata huwa hatuna muda nacho. Huwa tutafuti pesa ambayo iko mfukoni, tunatafuta pesa iliyoko nje ya mfuko. Sasa ujipe tension, ile tension ambayo wanawake wanakuta wanaitaka kwa mwanaume, wakiikosa wanahamia kwa mwingine. Kwa hiyo mtu wakati mwingine akiondoka, sio swala la wewe kulalamika. Ni sawa na mwiba umetoka kidoleni, umepunguzia maumivu, move on, fanya mambo mengine. Kwa sababu ukijifunza kupokea kitu kwa wakati utaishi kwa amani. Wewe ukijifunza kung'ang'ania, lazima uumie. Kwamba ni lazima baki na mimi. Kwa nini? Ndio maana Magi anauliza hata mwanamke, una kitu gani ambacho kinaweza kumfanya mwanaume akabaki na wewe? Nje ya muonekano wako, maana huo muonekano wako ukisogea barabarani kuna wengine wana muonekano kuliko wewe. Nje ya huo muonekano wako, ni kitu gani cha thamani ambacho unacho unaweza kumfanya mwanaume akabaki na wewe? Nje ya wewe kumpigia simu na kuomba mahitaji yako, ni kipi ambacho mwanaume anaweza kujihisi kwamba nina mwanamke nimekaa naye? Tafuta hicho kitu cha thamani ulicho nacho. Zaidi ya hapo, kama kuhusu sura, kuna wanawake wenzako wana sura kuliko wewe. Kama kuhusu umbile, kuna wenzako akipita yule mwanamke kile kimwangalia anasema, "Hii, Mungu pale alitulia."
Wewe mwenyewe mwanamke sura unataka
Unashtuka.
Unashtuka.
Sasa lazima utafute kitu cha thamani ambacho kinakufanya ubaki kwa huyo mtu au huyo mwanaume anaendelea kuwa na wewe.
Okay. Mm.
Wanawake wengi ni mizigo.
Mm.
Sasa kama hauna akili ya kuwa mwanamke ambaye unaweza kuwa mshauri mzuri, maana sisi wanaume ni wa BS2 siri, tunataka mtu ambaye anaweza kutupa akili ya kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Mm. Mm.
Kuna wakati waga tumestuck kimaisha, tunafanya shughuli nyingi, uchumi unaingia mdogo, tunawaza tunataka mwanamke ambaye atanionyesha.
Okay.
Unajua wanawake sema hawajijui. Ukimpa mwanamke wazo moja, huwa anaweza kulizalisha akapata mawazo matano. Sasa wengi hawajui kujitumia. Ndio maana mwanamke ni bingwa kuzalisha kila kitu utakachompa. Kwa hiyo kama ukiwa unaweza kuwa mshauri mzuri kwa mwanaume uliye naye, anakuwa na sababu ya kuendelea kubaki na wewe kwa sababu anahisi mafanikio yake yanakuhitaji wewe.
Mm.
Mm.
Lakini wewe kila akipiga simu ni pesa, kila akifanya hivi ni lawama. Hana sababu ya kukaa na wewe, ana haki ya kutoka kwa sababu bado hauna sifa ya kuwa mke kwake, ile una sifa ya kuwa mwanamke wa matumizi.
Mm.
Wewe unapiga simu unataka hela, unapiga simu unataka tafuta kitu cha thamani nje ya maumbile yako jinsi ulivyo. Una nini ambacho kitamfanya mwanaume abaki na wewe?
Mhm.
Na wewe mwanaume, nje ya hizo pesa unazomhudumia, una nini ambacho kitamfanya mwanamke abaki na wewe?
Haya. Kwa sababu kweli kama pesa unazo, anaweza akatoka kukutana na wengine wenye pesa nyingi
Pesa
Yeah.
zaidi.
zaidi. Mm.
Kwa hiyo lazima uangalie kitu kingine extra ulicho nacho.
Una kitu kingine extra.
Ah, hapo sasa ndio yani ndio maana wa kujitafakari sasa.
Mm.
Ndio kuna article moja niliona pia mtandaoni, ilikuwa inawahusu zaidi wanawake.
Naam.
Kwamba unakuta mwanamke hana zawadi nyingine ya kumpa mwanaume, yani hana kitu kingine cha kumpa mwanaume zaidi tu ya
Tendo.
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 Mm.
Na ndio hicho kinaponza.
Ni birthday ya mwanaume tendo.
Alafu wengine wanajivunia tendo.
Birthday ya mwanamke tendo. Valentine kama leo tendo.
Eh. Na unakuta
Siku ya wanawake duniani, yani chochote kile, Christmas, Idi, mwaka mpya, weekend, yani muda wote hakuna zawadi nyingine. Hivi hii imekaaje? Ni kweli kwamba
Ni kweli na ndio hichi
wanaume nyie labda tendo linawananilii.
labda hiyo tendo tu ndo mnalohitaji
Eti.
hapana. Na ndio maana hapa nimetumia fumbo kuambia una nini cha ziada.
labda au
Mm.
Niliwahi kwenda semina siku ya wanawake sehemu moja hapa. Nikauliza swali. Unajua kuna hili tendo lina tendo aina tatu ambalo watu hawajui.
Mm.
Kuna tendo sadaka, tendo shukrani na tendo zawadi.
Ah, hapo sasa.
Kuna aina tatu ya?
Leo.
Hey.
Aha.
Kuna aina tatu ya tendo. Kuna tendo sadaka.
Okay, tendo ndio.
Tendo sadaka anaitoa mtu kwa sababu huyu mtu pengine anahisi anampenda, kwa hiyo anampa kama sadaka. Alafu kuna tendo zawadi. Huyu mtu ananihudumia sana. Jamani nimlipe nini? Naomba tu nimpe zawadi.
Nimpe zawadi.
Nipe tu kama zawadi.
Kama zawadi.
Unamtunuku.
Unamtunuku.
Alafu hiyo ya tatu?
Alafu kuna tendo shukrani.
Mm.
Unashukuru tu kwa yale aliyokutendea.
Mm.
Tendo sadaka, tendo zawadi. Kwa hiyo lazima uangalie unafanya tendo kama nini? Je, unafanya tendo kama sadaka?
Mm.
Au unafanya tendo kama shukrani? Au unafanya tendo kama zawadi? Sasa wanawake ndio kama vile nilivyosema, hawana kitu cha ziada. Wanahisi wanajifunza zaidi. Niliwahi kuunganisha na dada mmoja kwenye grupu la kina dada. Wako zaidi ya 10,000. Toka asubuhi mpaka jioni
Mm. Mhm.
Mm.
wanachochati mule ni kufundishana stadi za tendo.
Hawana kingine.
Hawana kingine.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanaamini tendo ndo kila kitu kwenye ndoa ama familia.
Wanaamini wanaume tendo ndo, na ndicho kinasababisha wanawake wawe na wivu. Wanaamini kwamba mwanaume akikutana na mwanamke mwingine kwenye tendo anaweza kukuacha.
Mm.
Mm.
Na hilo ndo kosa analokosea.
Na kuna wengine kwa unakuta anajisifia.
Kwamba mimi tu, sisi wanaume tendo tunaloshughulika nalo pale pale muda ule, lakini baada ya hapo hatuna bali nalo.
Okay. Mnaendelea na mambo mengine.
Na hii ndio kinawaponza wanawake. Wakati wanaume tunamhitaji mwanamke, tunaweza kumwambia maneno yote.
Mm.
Tukishakutana naye kwenye tendo, maamuzi ya kuendelea naye au kutokuendelea naye yako mikononi mwetu.
Mm.
Okay.
Kwamba aidha niendelee naye ama nisiendelee naye.
Mm.
Kwa sababu tendo sisi sio shughuli, sio kazi ya maana tunayohitaji, wala haituvutii kwa lolote.
Mm.
Yaani hata siku moja sio kaumiza kichwa kadhani kwamba wewe ni fundi. Kuna mafundi wako mitaani huko wanajiuza na hatujai kuwafuatilia, tunawaachaga huko huko na ufundi wao.
Mna kitu extra mnatizama.
Ya tuna kitu extra. Yawezekana wewe saizi una mume mpenzi uliye naye akikusanya wapenzi wake wote, wewe uli wa sasa hivi ni mbaya kuliko wote.
Unafanyaje?
Yaani akiwapanga hivi foleni, wewe si ajabu ndio mbaya kuliko wote.
Ah.
Wote.
Au ukiingia masuala ya tendo, si ajabu wewe ndio hujui kuliko wote aliokutana nao. Kwa sisi swala la tendo sio biashara, sio swala la msingi kwetu.
Mm.
Kwa tafuta kitu cha ziada.
Wanawake extra
Wanawake leo limetufika jamani.
Mpo.
Kama ndio ulikuwa unajiandaa kwenda kusema yani sasa leo nataka sio nikamalize yote.
Hey. Leo naenda kumuonyesha. Maana kuna mwingine unakuta anajisifia.
Dada.
Mimi ninapokuja hili swala, mimi ni fundi sana.
Mi fundi.
Aya, fundi muulize yuko wapi?
Kuna watu wameachwa na ufundi wao.
Wanaachwa.
Ah, jamani leo ni siku ya kutafakari.
Mm. Mm.
Jamani, Mwalimu Yatabu leo, hii saikolojia ya leo kiboko.
Naam.
Unajua Mpaka anatetemeka. Hii ni nini? Kwa hiyo kumbe tunahitaji watu wa kutuongezea vitu kwenye vichwa vyetu.
Sana.
Tuache kuwa tunaaminishana vitu. Mwisho wa siku mimi utatusaidia sasa hapo. Mimi naamini kwamba vile ambavyo mwanamke unajiweka ndivyo mwanaume wako atakavyokuchukulia.
Naam.
Ina maana kama ukiwa ndo mtu wa kufanya haya, unawaza tu muda wote yani namna ya nani kwenye mambo ya matendo hilo, matendo hayo uliyotuambia. Si naye anaweza akawa anakuchukulia tu hivyo hivyo. Kwa sababu anakuwa ni wa starehe, akikuita simu moja umeenda, akifanya hivi umeenda, akifanya vile umeenda.
Naam.
Lakini sasa hii jamani, tunafanyaje? Tunasaidianaje sasa? Kwa sababu tunachokitaka ni kuconnect mapendo.
Mm.
Tunataka upendo uwepo kwenye jamii zetu, tunataka watu wapendane ile kweli. Changamoto ya mahusiano ya sasa ni nini? Ni kweli kwamba labda wanawake wanapenda sana pesa ndio maana wanaume wanaona upendo saizi hakuna, au shida ni nini? Yaani kuna nini yani?
Ndio kama pale
Changamoto kubwa ni nini kwenye mahusiano siku hizi?
changamoto kama nilivyokuambia, watu wanafuata mahitaji.
Tunarudi kule kule kwenye mahitaji.
Yaani watu wanataka mahitaji.
Huyu anataka hiki na huyu anataka hiki.
Huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Hakuna anayetaka kitu mtu, hakuna anayetaka mahusiano, ila watu wote wanataka mahitaji. Changamoto iko kwenye swala zima la tendo, changamoto inakuwepo. Changamoto inakuwepo kwa nini? Mfano mwanamke, wewe ukiwa ni mtu ambaye ukihitaji mfano fedha, ukipiga simu unasikia nahitaji shilingi fulani au una fulani niko nyumbani nije. Unajua nikienda nikikutana naye siwezi kutoka bila 2000. Unajua mwenyewe umeshajishusha eh?
Mm.
Yaani unakuta juzi kati nilikuwa hapo kuna hoteli moja hapo kubwa, nilikuwa nimeitwa na mtu, baadaye alikuwa rafiki yangu amenisindikiza, akawa amepigiwa simu na mpenzi wake. Alikuwa amemwambia kumbe naye aje hapo. Akamwambia niko hapa nje, njoo ulipie boda. Sasa nikaongea kama kumtania, nikamwambia yaani unaenda una mahusiano na mtu ambaye hawezi hata kujilipia usafiri.
Ah, sasa nasema ni wajibu wa huyo
Ya tabu
Sasa
alioniita.
hamna bwana.
subiri basi.
Mm.
Hapana.
Sasa ndio kilichotokea. Mimi nikauliza tu hilo
Wewe
Mm.
kwamba nikatania.
ulitania tu.
Sasa kumbe mwenzangu alipotoka pale alichokifanya, alifika akamlipia nauli afa akamlipia na nauli ya kurudi.
Mm.
Akamwambia nimebanana kidogo. Sasa alivyorudi akamwambia shemu yuko wapi? Anasema bado nalifikiria swala lako.
Kwamba unakuwa na mtu ambaye hawezi hata kujilipia.
Yaani una mwanamke unaojishusha mwenyewe thamani. Unaonesha kabisa hauwezi kujilipia hata 1000, huwezi kujilipia hata 2000.
Sasa
Kwa hiyo unaonyesha kwamba anayekuhitaji ni mwanaume, sio wewe umhitaji.
Nini maana ya kuwa na mwanaume kama hawezi kunihudumia, hata kunilipia nauli?
Asante. Kwa hiyo unataka mahitaji ndio wale wale. Yaani maana halisi ya mwanaume anayetafasiri ni kwamba sisi ni watu wa kuwahudumia nyinyi. Na ndio maana na sisi tunawatafasiri.
Ndio tumeishi tumekuzwa hivyo, si ndio jamani?
Mm.
Tumekuwa tunaambiwa hivyo, mwanaume ni provider, unatakiwa provide kwangu.
Tena kama sasa hivi ndio hiyo ndio imepamba moto.
Sasa hivi tofauti sana. Yaani sasa hivi ndio maana unaona mwisho wa siku hauwezi ukamtumia mwanaume kwa sababu huwezi ukamaliza fedha yake. Sisi wakati tunaweka budget.
Sawa, tutarejea hapa. Maana naona sasa mambo yamesha kuzungumza. Jamani, hatari.